Kama polisi waliotumwa kuikomboa timu ya wanafunzi kwenye wrong house na wao wameonjwa na mizimu, je, ni ipi njia sahihi ya hawa raia kuwa salama? Muda huo ni RK peke yake ambaye ameshuhudia kile ambacho kimetokea nje kwa macho yake. Ameona bastola ikimrudia polisi na kumramba risasi. Perfect. Kwenye next episode kuna mambo mazito sana. Sasa tuanze na hili hapa. Kifuatacho kwenye next episode ni mama yetu wa mjini kujikuta anaambiwa kuwa polisi ambao walitumwa kwenda kwenye wrong house kuweza kufuatilia usalama wa wanafunzi wa chuo hawajaweza kurudi mpaka sasa. Na kama ikatumwa tume nyingine kwa ajili ya uchunguzi, basi inaweza pata majibu kuwa makamanda waliotumwa waliuawa na mtu pekee ambaye aliwaona ni RK. Then akili zitamjia huyu mama kuwa kwa nini mumewe alimkataza hapo awali kuyafanya yale yaliyoashiria kuwepo kwa msaada kwa wanafunzi punde yatakapofanyika, na pia onyo ambalo alipewa la kutokumwambia mtu awaye yeyote linaweza mpa mwanya au mwanga wa kuwa mumewe anaweza kuwa anajua mbinu za kuweza kuwanasua wale raia, kwa maana ya wanafunzi kule kwenye wrong house. Je, atatumia mbinu gani kuweza kuijua, ama ataamua kwenda kwenye vyombo vya sheria kuweza kuomba msaada walau wamkamate mmewe kisha wambane atoe hiyo siri ambayo yeye aliambiwa akisema atauawa. Sasa naomba nikudokeze kitu fulani hivi. Unakumbuka RK alipigiwa simu yenye namba nyekundu na wengi hawakujua ile sauti ni sauti ya nani. Sasa sikiliza sauti ya huyu Mr. Makofi ambaye alimchapa makofi mke wake huku mjini, halafu nenda kasikilize sauti ile ya kwenye simu, utagundua jambo. Mimi nimeinasisha sauti hiyo kwenye masikio yangu na kuiuianisha vilivyo kwa umakini mkubwa. Nimegundua kuwa ile sauti inafanana kabisa na huyu Mr. Makofi. Na kama nitakuwa nimewaaminisha vibaya ama nitakuwa tofauti, basi naomba unijuze kupitia eneo la comments, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kuweza kukosoa mahali ambapo anahisi nimekosea ili tuwekane sawa. Mimi nina hakika kwamba ile sauti ni ya huyu Mr. Makofi. Isikilize mara mbili utaelewa. Hivyo mke wake anaweza tulia na kumuomba wapate njia ya kuwaokoa, na kama mke ataonekana kuwa haelewi, ni kimbelembele, mfukunyuku fukunyuku, basi kifo kinaweza kumjia kama jinsi ambavyo mume wake alimuahidi kwamba atamuua punde tu mambo yatakapokuwa tofauti. Well, hiyo tuifanye kuwa ni prediction review ya kwanza na prediction review ya pili. Hawa raia ama wanafunzi kinaenda kuwaramba mpaka waombe poo kwa mizimu. Fikiria mpaka sasa hawajapata kujua je, ni nini ambacho RK amekiona kule nje alipoenda kutazama baada ya mlio wa risasi ama bastola au bunduki kuweza kusikika. Sasa imagine kama wangeliambiwa kuwa nimemuona yule ambaye mlimuona kwenye kioo nilipotoka nje akiwa anamshughulikia mmoja wa askari ambao walitumwa na hatimaye kuwaua ama kumuua huyo mmoja. Maana yake sisi tunajua wametumwa wawili, so RK amemuona mmoja, si ndio? Anashuhudia kwamba amepigwa risasi kwa bunduki yake au bastola yake mwenyewe. Binafsi nahisi isingesaidia kwa wakati huo, ila kuonekana kwa huu mzimu wa bosi mchawi, hakika kuna namna wataona RK ni mkombozi wa yote. Subiri muda utasema. Hivyo punde tu huu mzimu wa bosi mchawi utakapowaonja mmoja baada ya mwingine, basi wataungana kwa lazima na kumrudia RK pamoja na Happy, bila kusahau mchungaji feki, ili waweze kuungana kwa umoja. Swali ni je, wataendelea kuwa na upinzani kama wa hapo awali au watakuwa na vurugu la chini chini ili kuweza kuwaaminisha tena kwamba huu ni mzimu, ila basi umekuja kututisha kule chini ili tuweze kuungana naye huku juu. Haya, prediction review ya tatu. Kipindi RK amemfuata Benly na kumweleza kuhusu tuhuma mbovu za RK kuhusishwa na uchawi. Njia ambayo aliingilia RK kwenda pale kwa kina Benly ndiyo njia ambayo RK aliweza kupanda na kurudi kule kwa kina Happy na mchungaji feki. Sasa njia hiyo hiyo ndiyo ambayo mzimu wa bosi mchawi umetokea huko. So hapa kuna mambo mawili.
Jambo la kwanza, kama huyu raia aliyopo karibu na Benly atastuka na kuona mzimu huo kisha mzimu ukapotea au kaenda mbele kidogo, basi atasema nimeuona mzimu ukiwa unaelekea mbele na umetokea nyuma, ambapo RK ndiyo njia yake aliyoweza kurudi kule kwa wenzake. Tafsiri pana ni kwamba fikra zao zitawapa imani kwamba RK kaamua kubadilika kuwa mzimu ili awatishe na kuwaua. Jambo la pili, kama mmoja kati ya hawa raia au wanafunzi wakaonjwa na mzimu, basi akili zitaamini kuwa si RK. Ila swali lipo hapa, kule ambako mchungaji feki pamoja na Happy au Happy walibaki, je, wapo salama kweli baada ya RK kufika huku kuzungumza na Benly? Perfect. Chukua hili hapa kwanza. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fembo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series. Vilevile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, wala usiwe na wasiwasi. Unachostahili kuzingatia, na mara kadhaa nimekuwa nikikujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili upate kunielewa kwa kina sana kupitia prediction ya review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo huwezi kupata unono ambao wengine wanapata. But kwa wale ambao wapo sambamba na mimi tokea awali kwenye Bosi Mchawi mpaka sasa, muda ni mali. Sasa twende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo mchungaji feki alistuka baada ya kuambiwa aone kwenye simu na hatimaye akashtuka sana au akastuka sana kwa kiasi ambacho kinachekesha kwa namna yake. Na sio hapo tu, bali kipindi anatoa wazo la wao kukimbia shwa kwa umoja ili wapone, ni mahali ambapo palinipa furaha ya kipekee sana. Then kitendo cha mchungaji feki kubakia na Happy kisha kumpa taarifa RK kwa yale yaliyojadiliwa ni ishara ya umoja na mshikamano ambao unaoneshwa na watu wanaomwamini au wanaoamini kile ambacho RK anasema. Na Happy kama sio kumpenda RK, mimi naamini kwamba angekuwa ameshaondoka hapa, alibaki amini angebaki mchungaji peke yake. Sio, umenielewa eh? Yes. Licha ya hayo, nimependa jinsi ambavyo askari kimewaramba. Kuna moment ya kufyatua risasi na hazitoki. I say hapo pabaya sana. Imagine ingekuwa ni wewe ungefanyaje? But napata wasiwasi kuwa wataponaje kwa hali hiyo hawa wanafunzi. Nimeumia sana baada ya Benly kuwateka kisaikolojia wenzake na kuwapandikiza mbegu isiyomea kwa kuwaomba watafute njia ya kutoka na kuwashinikiza wamchukie RK. Hakika mambo ni mazito, kitawaramba mpaka watafune kuta za Wrong House. Mimi ninachojiuliza, ina maana hawakuyaona mauzauza ya kwenye kioo na walifikiria nini baada ya kuyaona hayo mauzauza? Mbona waliogopa na this time wanamchukia RK? Drop comment yako hapo chini kwenye comment section ukinijuza juu ya unachohisi kuhusu safari ya wanafunzi kutoka Wrong House mpaka town. Je, wanatakiwa wafanye nini kama sio kufunga na kusali kumwomba Mungu? Mimi nitakuwa hapa kwa like comment yako na kukujibu panapobidi. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, au andika kwa lugha ya Kiingereza, nami nita respond message yako according to what you have said or you have asked. After saying so, see you until the next prediction review against Wrong House series. Ciao.